Mzee wa Kilinge hapa Benjamin Mkapa amekuja kutazama game. Cha kwanza kabisa mimi nataka utabiri wake kuelekea mechi ya leo, Young African dhidi ya Medeama. Mzee wa Kilinge, usitudanganye, tuambie babu kasemaje?
Njaa tu. Vipi?
Safi.
Sawa mambo.
Poa.
Mzima. Afya.
Babu kasemaje?
Heri. Babu. Ah, babu.
Mbona kama umechangamka sana hivi?
Sasa wewe unaniona hapa mimi natoka jasho. Unaniona natoka jasho. Tena vitu vingine viko humu ndani humu. Unaona bana, mimi nakuja. Babu kasema sisi tunaenda kushinda 4 kuanzia 3. Mimi si nilikwambia ngapi?
Tatu.
Nilikwambia 3. Ndo leo kuanzia 3 mpaka 4 leo zinaenda kupatikana.
Wapi?
Humo ndani humo. Humo ndani mimi mwenyewe si nimekuja.
Mbona kama umechelewa?
Ah, sijachelewa, walikuja watu wengine, mimi nimekuja sasa hivi saa 8, saa 7 hii ndo naingia humo ndani naenda kumaliza. Mimi naenda, mzee kanipa vitu naenda kumwagia tu. Naenda kumwagia tu.
We, vitu gani hivyo? Nipe za ndani hizo.
Ah, kanipa maji kwa sababu kichwani pati sikilikuwa jana.
Mbona maji siyaoni?
Kanipa, wewe huwezi kuyaona, unaona vipi wakati mimi mwenyewe shoficha? Unaelewa vizuri. Kichwani pati kilikuwa jana, leo hivi watu send off leo tunamaliza.
Jana umeona?
Nikwambiaje? Sema kauli kwanza.
Magoli mawili hapo kwenye mechi hii.
Ila
Sawa, mechi ya jana.
Yamepatikana mangapi?
Mawili.
Ah, sawa, twende lingine.
Kafunga mnyama lakini mnyama
Twende lingine ndio. Kafunga nani? Nilikwambia akifunga Wydad anafunga ngapi?
mbili.
Akitangulia kufunga yeye Simba.
Inakuwa anarudisha
Unajua magoli yamefuatana dakika ngapi?
dakika chache tu.
Dakika moja.
Hivi ni moja?
Dakika moja tu amepishana, dakika moja tu. Yale goli mbili zile dakika moja tu. Umeelewa vizuri? Kwa maana wamepola. Lile goli Wydad wamefanya wamepola, ndio maana ikawa inaendelea kufanyaje? Kukosa magoli. Kwa maana wamepola pale lile goli lile kulitabiria mimi kusema Simba akipata goli yeye, Wydad watapata goli. Ndio kamati ya ufundi imefanya kazi, wamekwala lile goli ndio likaenda kwao.
Kwa wamejua kucheza.
Wamecheza. Si unaona? Swale Mtume, Swale Solemale wapo golini kila wakati. Msuli unavuka tu kila wakati.
Mabeki 7.
Mabeki 9, sio 7. Boko aligeuka kwa beki jana. Wewe unasemaje beki 7? Beki nani nani? Hesabu wewe nakuuliza. Hesabu. Hesabu.
Sababu wewe.
Nani yule Kennedy? Nani Asha?
Shemalon.
Asha, mimi namuita Asha. Watatu hao. Sawa, yule Mlanyani yule wa Kongo yule. 4. Duchu 5. Zelimwenda 6. Kapombe 8.
Kapombe, Shabalala.
Shabalala so 9. Mimi nimekuambia mabeki 9. Sasa mpira ule walikuwa wapi duniani?
Lakini mpira walicheza jana.
Mpira kucheza wapi? Walikuwa wanacheza pale sio Simba wale majini. Walikuwa wanacheza jana pale sio Simba wale, wale mijini ilikuwa inacheza jana. Wewe unaona Simba pale?
Wameubonda.
Wameubonda nini sasa? Nihesabie sasa walichokibonda pale nini? Golikipa anasalimiwa kila wakati ndio nyota mchezo.
Lakini golikipa amedaka mimi.
Unaona bana? Kakabidhiwa yule, kakabidhiwa pumbu za mzee. Unaona bana, kakabidhiwa yeye. Unaona bana, kana anakoenda kinasimama, kila anakoenda kinasimama, akienda huku kimesimama, cha mtoto ujue akilali.
Sasa kwa hiyo leo hapa Young African dhidi ya Medeama umesema goli 3 kwenda juu. Yaani 4-3 mnapata wananchi. Na babu ameshatabiri tayari, tuje kimchezo zaidi.
Wewe ukiniona mimi naenda uwanjani, ukiniona mimi naenda uwanjani, nikikwambia game iko ngumu, nabaki wapi?
Nyumbani.
Nabaki nafanya nini?
Chochea moto.
Sasa ukiona mimi game nakuja uwanjani, jua mzee Kilinge ananiambia wewe nenda peleka haya maji kamisie tu pale basi shughuli fanyeje? Ishe. Game ile ya Azam ile nilikwambia mimi. Umeelewa vizuri? Na kilichotokea ni kile kile.
Nimekiona.
Sawa? Na hii hapa nakuambia tena kauli. Ina maana kilichoenda kutokea pale ni kile kile 3 kuanzia 3. Yaani hapa 2 3 4. 2 3 4 hapa patoki hapa.
Nani anatupia?
Hapa patoki. Eh?
Nani ambaye anaweka magoli hayo?
Leo.
Au yoyote?
Ah, sio yoyote. Hao wengine nimewaficha sababu hii clip si mnataka kupandisha sasa hivi watu wataiona wataenda kufinya sasa hivi. Maana Simba ujue wapo mo. Umeelewa vizuri?
Hamna umo anaingia kama amevaa jezi tu.
Nini?
Hawezi kuingia wana Simba.
Sasa mchawi sana anaweza kaingia popote pale anapotaka lake. Mchawi anaingia popote anapotaka lake. Kwani kuvaa jezi shilingi ngapi? Yaani 50,000, yaani yeye anataka Yanga isishinde akose kununua jezi 50,000. Walisafirisha watu kwenda wapi?
Wapi niambie wewe?
Walienda wapi kule? Kwa Medeama wapi? Umeelewa vizuri? Walisafirisha watu kwenda huko Ghana. Watashindwa watu wewe kununuliwa jezi 50,000 kwenda pale uwanjani, kwenda na misukule yao. Kwa maana usishangae, sio wote wanaingia humu Simba. Kuna wengine waganga kienyeji wanaingia humo, wanaenda kusoma kunuti. Umeelewa vizuri? Na ndio maana mimi Mzee Kilinge leo nikaja. Hii game nakuja kuikomboa mimi, yani sikiliza mimi ninachokuambia.
Wewe ndo mkombozi.
Nisikilize bindana, mimi ahadi zangu zipoteagi. Na hela yangu ujue kula kile nikukekea ahadi wewe.
Namba sasa ndio hela yako leo.
Umeelewa vizuri? Yaani hela yangu wewe uli, mimi nakupa 20,000. Kama hawa tutawafunga zaidi ya goli, yani kuwafunga goli moja hawa, mimi nitakupa 20,000.
Nini?
Tukiwafunga goli moja bila, nakupa 20,000.
Muda gani nanipa 20,000?
Muda huo wewe nitafuta tu huyu hapa Edgar nitafute mimi.
Au nishike?
Yaani hata ukitaka sasa hivi mimi nitakupa hapo uondoke nayo ukae nayo alafu mimi utanirudishia.
Nipe nishike.
Anataka kuweka mwambie aje hapa.
Mwambie aje.
Anaweka hela.
Anataka kuweka hela. Huyu mimi nitamwonea huruma. Nitamwonea huruma, mimi nitamrudishia. Mimi nataka wadunduka. Wote yule muone dunduka. Mimi yani nikishinda zaidi ya moja, nikishinda zaidi ya moja mle ndani leo. Wewe mimi wewe usije nyumbani kwangu kunitafuta kunioji, eh?
Pungufu ya moja.
Nakoga mavi mpaka pale, wapi pale Msimbazi, uchi wa nyama, waje wanikamata. Nikifunga moja pale. Nikifunga moja mimi nakoga mavi mpaka ndoo saba mpaka pale Msimbazi uchi wa nyama. Mimi ninakwambia goli mimi naanza kuanzia 2 mpaka 3 zinaenda juu. Umeelewa vizuri? Hawatoki, hawa hawatoki, si wagumu. Wamepokelewa na madunduka, uwanja wameuchafua. Yaani yule kila kitu, umeelewa vizuri? Jana wale wameshinda wanavyoshinda. Mimi sijawahi, Mwenyezi Mungu hajawahi kuniangusha ahadi zangu. Umeelewa vizuri? Sababu ndio maana pa kuongea kumbakisha Mwenyezi Mungu nambakisha Mwenyezi Mungu. Ninapoongea kusema hapa pana uhakika 100%, kitabu kimesema, kitabu ukiona kinazinguka namna hii. Ukisema ngapi, yani kinazinguka tu, kinazinguka tu. Ukasema ngapi, kinazunguka tena, kinazunguka tena. Jua goli nyingi. Leo tunapiga pale 3.
Kwa kitabu kimezunguka.
Kitabu kimezunguka mara 252.
Ah we.
Mara 252 kitabu cha babu kimezunguka. Mimi ndo ninakwambia Pacome leo akianza anatupia goli.
Wewe sasa unawaficha wewe.
Ah, huyu nimemtaja wewe alogeki. Wewe umewahi kuona wewe analogeka?
Mimi najuaje sasa?
Umewahi kumuona analogeka? Toka aje hapo umewahi kuona kiwango chake kinashuka?
Sijui.
Aziz Ki nyota yake wanaikamata, wanaiachia, wanaikamata, wanaiachia. Max sasa hivi wanakamata, wanaachia, wanakamata. Huyu ndo katika mtu alogeki pale Yanga huyu Pacome. Mimi ninakwambia Pacome leo anatupia goli akianza. Akianza, chukua maneno yangu haya. Akianza goli ndani ya dakika 45 wala ameshochezea goli.
Nasikia mmeishiwa, mashabiki wanaingia bure, hamna viingilio na ndio maana.
Tumeshiwa nini? Hakuna tajiri muhindi duniani. Tajiri muhindi duniani hayupo. Umeelewa vizuri? Ukimwona tajiri muhindi duniani aje hapa nipe rekodi mimi hapa. Mtu nampa 10,000 au 5,000 hii hapa.
Simo.
Ah, subiri duniani. Huko mbele huko. Nitampa 5,000 hii hapa hii. Shika wewe umpe shabiki wa Simba nihesabia matajiri duniani.
Hayupo anayekuja.
Muite shabiki wa Simba nihesabia matajiri duniani huko. Umeelewa vizuri? Wahindi sio matajiri. Wahindi wewe huwezi kuwa tajiri kwa tambuu ukawa tajiri. Wewe uze tambuu uwe tajiri. Cricket ndo wao michezo yao, golf ndo michezo yao. Wewe kuna tajiri duniani muhindi kachukua timu? Nakuuliza wewe.
Mo.
Kuna tajiri muhindi duniani kachukua timu ya nani? Ya mpira? Wapi? Tanzania tu ndo maana hawa madunduka unaona kwa akili yao mbovu sasa. Onana kafunga na muomba radhi. Yaani hawajielewi jinsia gani mashabiki wa Simba.
Sasa si kwa sababu walikuwa wanamdharau before.
Kwani si kazi yake? Hiyo si kazi yake. Yaani wewe unafanya kazi hapa kuhoji watu. Ukioji vibaya wewe bosi akikukarikia wewe akuombe radhi, ukioji vizuri akuombe radhi. Anakukosoa pale unapofanyaje? Unapokosea. Unapopatia anakusifia. Wao kazi yao wanakosoa, alafu kumbe huko wanaogopa. Wanaogopa wachezaji wao. Mchezaji kama anakosea wewe mwambie tu. Umeelewa vizuri? Wewe mwambie tu.
Jana Mombalazi Ayubu Lankle Mombalazi Ayubu naonana jana Mombalazi.
Eh? Nani?
Ayubu naonana.
Ayubu yule, nisikilize vizuri. Kaomba radhi kacheza vizuri. Ndio nyota mchezo.
Naonana pia.
Umeelewa vizuri? Si ndio unaonana? Ndio nyota mchezo. Ndio kaomba vizuri. Sawa? Kacheza vizuri. Umeelewa? Kafanya kazi. Yaani ile tunguli aliyokabidhiwa ile imefanya kazi. Tunguli aliyokabidhiwa imefanyaje? Imefanya kazi. Maana yake mimi ninachokuambia kitu kimoja tu. Ninachokuambia mimi. Sawa? Mashabiki wa Simba wajielewi jinsia gani. Unaombaje radhi kwa wachezaji wao ukati hawajawakosea wao, waliwaambia wakazane wacheze mpira. Sasa kama wamecheza mpira kujituma, unamuombaje radhi na kaenda vile ulivyotaka? Unaona bana? Kaenda vile ulivyotaka. Si kaenda vile ulivyotaka. Umeelewa vizuri? Walivyotaka mashabiki si ndio walivyocheza wao. Sasa unaomba radhi ya nini? Wao ndo kazi yao, wanalipwa mshahara, wanalala, wanahudumiwa kama watoto. Umeelewa vizuri? Yaani wewe mwanao kakukosea, alafu unamwambia ulichokifanya sio, mpumbavu mkubwa. Baadaye tena mwanao kwa kafanya vizuri ndio unamwambia mwanangu samani. Wao wameishiwa, hawaelewi. Mangungu walimtimua pale. Wamemvesha hijabu pale Mangungu, walimvesha hijabu pale na Tageni pale. Anapita mlango ule pale, wamemvesha hijabu nikabu kila kitu hapa. Akatoka mlango wa nyuma. Umeelewa vizuri? Sasa hao hao wakawa wanasema wachezaji wao waelewi wazee. Jana wamesema samahani Onana. Sasa wasisajili, mimi ninakwambia. Wasisajili. Umeelewa vizuri? Wasisajili, mimi ninakwambia. Wasisajili. Wao wabaki hivyo hivyo.
Kwa sababu wana wachezaji wazuri.
Wana wachezaji wazuri, wabaki hivyo hivyo tuwapige 8.
Wamesema wanaimarisha kikosi chao.
Wanaimarisha nini? Wanamleta nani?
Wachezaji kina wazuri.
Wanamleta nani pale?
Wachezaji wazuri ambao watakuja.
Nani?
Wachezaji wazuri ambao watakuja.
Simba wachezaji hawataki kuja. Simba wachezaji hawataki kuja. Anayetaka kuondoka nani huyu ndo anaondoka huyu. Anaenda Berkane huyu. Inonga huyu. Inonga huyu Berkane amefika bei na mwenyewe kagoma kusaini na mkataba ndo unaisha huyu. Kagoma pale. Inonga anaondoka. Unaona bana, wanamtafuta beki sasa. Kuna beki aliongea naye hataki kuja hapa. Hataki ile Simba. Kaongea na yule Okla yule. Kasema hiyo timu ukienda hiyo kiwango kinaporomoka na hiyo timu ukienda utakaa benchi milele na milele. Wanayepanga pale ni makocha tu. Sio yani viongozi ndo wanapanga pale, sio kocha. Kagaili kuondoka, nani kuja huko. Ndo yule pale Berkane wanamtaka. Ndo Simba wapo kwenye makubaliano sasa. Wamrudishe beki nani, kuna beki mmoja Mganda ndo anamtaka. Unaona bana. Sasa ukiniambia jambo lingine kwamba jana wameupiga mwingi kwa kudefense na kukaa na watu wao kugeuza namba 9 kuwa beki watu wote. Yaani Mungu ndo kaingilia kati. Mchezo wa jana Mungu kaingilia kati. Wenyewe dua na sala pale ilikuwa inaenda kila dakika watu wameshika tasbihi. Kila dakika watu wameshika tasbihi. Kila dakika watu wameshika tasbihi. Tasbihi kila dakika wanashika tasbihi. Sasa huo mpira, wewe hiyo timu sina kutia pressure hiyo. Kila wakati Mungu nisaidie, kila wakati Mungu nisaidie, kila wakati Mungu nisaidie. Huyo Mungu wakati mwingine naye anachoka kukupa wewe riziki. Unaomba kila wakati upe wewe. Unaona bana? Itafika wewe nayo mwenyewe jitahidi. Sio unalala nje tu kila wakati. Kila siku unalala nje tunasema Mungu nilinde, Mungu nilinde. Ukati kaweka Mwenyezi Mungu kasema ujenge nini? Jenga nyumba ili ujistiri. Na ukijenga nyumba weka nini? Weka milango. Na ukiweka milango weka nini? Weka komeo. Umeelewa vizuri? Sasa Simba na wachezaji wao na mashabiki wao wamekuwa wazee wa kutolewa kiume na kufa kiume na madunduka kwa sababu hawajielewi. Dunduka ni kitu ambacho hakina msaada katika dunia. Yaani hakina msaada kwenye nazi, kwenye kutafuna, kwenye kunywa maji. Umeelewa vizuri? Timu inaomba dua tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hiyo timu yaani hata kidogo kusema sisi tu relax. Hakuna shabiki wa Simba jana, sio walishinda mbili pale. Hakuna shabiki wa Simba jana leo anakunywa maji pale. Maji hayapiti shingoni, yani mdomoni hayaendi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile mechi ilikuwepo kila wakati kwao tu Israeli. Kila wakati Israeli kainamia kwao tu. Mgonjwa mpeleke huku, mgonjwa mpeleke huku, mgonjwa mpeleke huku, mgonjwa mpeleke huku. Kwa maana yake ile sio timu. Ile ni upato. Na jana palikuwepo jambo moja, palikuwepo nini ujue? Palikuwepo upatu. Unaona bwana, palikuwepo upatu, ule ni upatu ambao uliofanyika pale, ambao na vikoba, yani vikoba vya kupeana. Walipeana kule, mara kesho wamekuja kulipeana hapa, mara nani hapa Tanzania. Kwa maana wanaume wanaingia leo. Hata fagia uwanja inaanza lini? Fagia uwanja inaanza lini? Unaona bwana, fagia uwanja inaanza kabla ya ndoa. Ina maana watu wamefagia ndoa, ndio wamefagia pale jana, ndoa watu tunaenda kufungisha leo. Wanaume ndio tunaingia leo ujue. Wanaume tunaingia leo. Unaona jana ilikuwepo nini ujue? Yaani kitchen party. Kitchen party, yani mwali anafundwa. Umeelewa vizuri? Leo sisi mababa sisi ndio tunaenda kumchukua mwali wetu tunaondoka naye. Sawa? Ile sio timu. Na ndio maana nikwambia huyu tajiri Katumbi.